Wapendwa, wapendwa, ninyi ni wana wa Mungu, wana wa Mungu. Sasa mwendelee kumvaa Yesu Kristo na muyavue matendo yenu ya giza. Kwa hiyo muishi maisha ya nuru mpendwa. Wewe uwe nuru, waangazie wenzako mpendwa, na kamwe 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 usiwe mtoto wa Ibilisi, maana atendaye dhambi ni mtoto wa Ibilisi. Sasa kwa kuwa wewe unajua vizuri kwamba u mwana wa Mungu, ni vema mpendwa, uende kutenda haki, maana yeye aliyekuita mpendwa, yeye ni mtakatifu. Sasa na wewe nawe mpendwa, nakusihi uwe mtakatifu, uishi maisha makamilifu, uishi katika nuru, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mpendwa uliye katika Yesu Kristo, tuende kuona maneno ya Mungu katika siku ya leo, na kwamba tunaposikia maneno ya Mungu, tuyapokee kwa moyo wa ukunjufu mpendwa, na tusikubali shetani atutenge na upendo wake Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe, ubarikiwe mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Ni siku nzuri sana ambayo tumeipokea, ni kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Na hivyo sasa wapendwa, nasi tuzidi kupendana, tupendane. Lakini mpendwa, hakuna kupendaye wewe zaidi ya vile Yesu anavyokupenda. Na ndio maana alikuja akakufia wewe na mimi, akatufia mimi na wewe mpendwa, na siku ile ya tatu akafufuka. Sasa mpendwa, unaposikia maneno haya ninakuletea katika siku ya leo, na unapojua kabisa kwamba sehemu yoyote ile unapopokea neno la Mungu inakuwa ni sehemu sahihi. Utajuaje mpendwa? Lazima usome na upime roho ya yule anayekuhubiria neno kwamba je, anasema maneno yanayoendana na neno la Mungu mpendwa? Maana wengi wetu tuna wasomi, wahubiri wa kisomi, wa kisomi sana, wanahubiri kiusomi na sio kiroho. Na ndio maana hawakwambii mpendwa, utubu dhambi zako, uache kuishi maisha machafu, uache kuwa wa shetani, bali uwe mwana wa Mungu, kama nilivyokwisha kusema kwamba mpendwa, wewe ni mwana wa Mungu, na aliyekufanya wewe uitwe mwana wa Mungu ni pale Yesu Kristo alipokuja akatufia msalabani na akafufuka siku ile ya tatu. Maana alikufanya wewe uitwe mwana wa Mungu. Sasa wewe utafanyika sasa kuwa mwana wa Mungu kipindi utakapomkubali Yesu Kristo kwamba yeye alikuja katika hali ya mwili huu wa kibinadamu. Akaishi maisha haya unayoyaishi mpendwa. Akapitia haya unayoyapitia mpendwa. Alipitia shida na taabu nyingi sana. Hata yale yeye amepitia wewe hujawahi kuyaona mpendwa katika maisha yako. Maana yeye alifika hata kwenye kifo. Kifo mpendwa. Sasa wewe unayo taabu na shida ulizonazo, magonjwa unayoyapitia mpendwa, je, ulishawahi kufa mpendwa? Hapana. Sasa usilalamike sana, usianze kuwa mtu mwenye kulalamika, mwenye malalamishi mengi. Kama nataka mpeleke Yesu mahakamani mpendwa. Yesu apeleke mahakamani, mahakama yote ya dunia mpendwa. Na ndio maana nakwambia siku ya leo, wewe kwa kuwa ni mwana wa Mungu na ulishamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, wewe simama imara mpendwa. Japo pito ni kubwa sana, japo majaribu ni makali, nataka nikuibie siri ambayo wewe unaisahau mara nyingi. Siri hiyo ni kwamba Yesu Kristo alishashinda. Alishashinda. Sasa hizi unazoziona zinakuja kwako ni fujo fujo tu za mwovu shetani, ili kwamba yani afanyeje? Akufanye uiache njia ya kweli, upotee, umfuate yeye. Maana najua wewe ulipo ni sehemu salama sana. Maana duniani unaweza kuwa usiwe na kitu mpendwa, hiyo isikukatishe tamaa. Unaweza kuwa unaishi maisha magumu sana sana sana, mpaka unajiuliza, hivi huyu Mungu ninayemwamini, huyu Yesu ninaye mtukuza na kumsifu, hili jina la Yesu ninalotaja ambalo naambiwa kwamba ni jina lenye nguvu kuliko majina yote, jina linalopita majina yote katika ulimwengu huu, ni mbona halifanyi kazi kwangu? Maana unapoangalia mateso na taabu, haya yote yanayokufikia mpendwa, unaanza kujiuliza hivyo. Na hapo hapo sasa mpendwa, nataka nikwambie kwamba ndipo shetani huwa anapitia katika maisha ya wengi.
Maana wewe kisha kuanza ku question, yani wewe unauliza hivi jina la Yesu na nguvu gani? Sasa kama mimi namwamini Yesu napitia haya nini na nini? Shetani ndo anapitia pale, anaanza kuonyesha, unaona, angalia nabii fulani, namwona nabii fulani, eh? Unajua na manabii zenu wa uongo walioko katika nchi yako, taifa lako mpendwa. Ananenda kule, utapokea maji ya upako, atakupa kitambaa cha upako, utapata mme. Yes, nenda kule, atakupa maji ya upako, utalinda nyumba yako. Mpendwa, huo ni uganga, waganga wa kienyeji, watumishi wa shetani wamekuja wakavaa sura ya watumishi wa Yesu Kristo. Na wengi mtawafuata au mnawafuata. Sasa shetani anakuja katika njia hizo. Sasa mimi nataka nikupe siri mpendwa. Yesu huyu Yesu tunamhubiria kwako siku ya leo alishashinda, alishashinda, alishamshinda adui yetu. Na kumbuka adui yako mpendwa sio binadamu wenzako, ni shetani. Sasa cha ajabu, shetani anawatumia hawa watu, anatumia binadamu. Na ndio maana wewe kama unamchukia mwenzako mpendwa, na wewe ujichunguze vizuri, naenda jehanamu. Hata unanena kwa lugha mpendwa, kama hauna upendo, hey, kama hauna upendo mpendwa, unamwangalia mtu naona unataka kutapika. Hey, ya unasema yani nikimwangalia fulani mimi naona hata kichefuchefu. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Una mapepo wewe. Una roho chafu ndani yako. Unamchukiaje binadamu mwenzako? Kila ni uumbaji wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Hasa unamchukiaje? Halafu tuambie, oh, nampenda Yesu, nampenda. Shame on you. Aibu kwako. Pendwa, unamwangalia ndugu yako unapata kichefuchefu, unataka kutapika. Ndio Wakristo tulionao sasa. Na hawa watumishi wapo watumishi ambao wamevaa. Unajua shetani anajaribu kuigiza kuwa mwana wa nuru, anajaribu kuigiza kama Yesu. Na ndio maana ninyi mnakuja, oh, mnaanza kuhubiri, mnatoka mikoa na mnaenda mikoa na mikoa. Oh, mimi nimemwona Yesu anipeleka mbinguni, anitokea katika nuru. Na shetani anaigiza vivyo hivyo. Ulimkemea, ulimwambia kwa jina Yesu na ukemea wewe. Ulimwambia wewe kwa jina Yesu ushindwe shetani. Ukaona anasemaje? Ulikemea mara ngapi? Uliomba. Oh, mimi nilienda mbinguni. Wapendwa, shetani. Hizo mbingu mnazoenda ni mbingu gani? Mbingu gani mpendwa? Kuna madirisha haya, oh, barabara za hivi. Barabara gani mpendwa? Mnapelekwa kuzimu kwa shetani, mnakuja kutudanganya. Tukubali. Yesu alikuwa wapi uliposoma kwenye Biblia kwamba mtakuwa mnapelekwa mbinguni mnarudi duniani? Ulisoma wapi, kwenye kitabu gani? Mandoto ndoto na mandoto ndoto tu. Labda wewe unaota kwenda Ulaya. Oh, ulishaambiwa Ulaya kuna barabara ni nzuri sana. Oh, ukienda Amerika, oh, miji yao ni mikubwa sana, imependeza. Sasa unaanza kuota ndoto hizo. Unaona unaota umeshafika London. Unaanza kuona oh, ni pazuri ni. Halafu nakuja, oh, kama nilikuwa naomba, kama nimeenda mbinguni. Unakuja kutoa. Wapendwa, wapendwa, zipimeni hizo roho. Nasema zipimeni hizo roho. Neno la Mungu lipo. Tumia neno la Mungu kupima hizo roho. Pima, pima, pima. Hakuna cha nani. Pima hizo roho wapendwa. Sasa we mpendwa, haijalishi unapitia nini, Yesu alishashinda. Shinda, shinda adui yetu. Alimshinda kwa asilimia zote. Shetani hana nguvu. Sasa vile vijikerera anarusha tumao tudogo tudogo, aonyeshe kama anakuumiza magonjwa, oh, sijui mume wako amefariki, sijui nini. Mpendwa, hayo yote ni ya dunia. Kumbuka huu mwili utoka kwenye mavumbi, lazima utarudi kwenye mavumbi. Na ndio maana kushangaa wewe unapoteza muda mwingi kujipamba, kujiremba, kujipodoa. Hauna muda hata wa kuomba. Tunakwambia hizi ni mbinu za mwovu shetani kuhakikisha kwamba wewe hamtukuzi Yesu Kristo, hauendi kuomba na kuweza kulia na kutoka jasho. Ukimuomba Mungu, Rabasataborabasha ronderarabosatarabasha rosatataborabasha rokosetebora. Haombi unachoenda kwa oh, Baba nisamehe, Mungu ninakupenda, oh Yesu asante kwa kuwa umenipa mume mwema. Yani nikuwe mume mwema, mume mwema, mke mwema. Maombi gani hayo? Maombi gani hayo ya kuringa na kudengua dengua? Tunatakiwa tuwe makomando na jasiri katika ufalme wa Mungu. Sasa mnaanza kushanga shanga shetani akupitia kidogo, kwa sababu maombi yako ni ya unyonge na udhaifu, udhaifu. Maombi ya kidhaifu, ya unyonge unyonge. Watu wenye kwashako, watu wenye minyoo. Maombi. Halafu mnaenda kutafuta neno la Mungu, mnatumia yani tafsiri za kibinadamu ya mwongozo na Roho wa Mungu. Oh, mnaanza sema, oh, Mungu asema unapoomba sijui ni nini asisikie mtu. Hasikie, hutaki watu wasikie, lakini lazima shetani umwambie asikie, ajue kwamba wewe unazo silaha kubwa, na silaha hiyo ni neno la Mungu. Mwambie shetani maneno ya Mungu, imeandikwa. Unafikiri Yesu alipokuwa anamwambia shetani, anamwambia imeandikwa, mtu hawezi kuyataishi kwa mkate tu? Hapana, alimwambia kwa mamlaka. Na wewe Yesu amekupa mamlaka juu ya pepo wabaya, juu ya pepo wachafu. Yesu amekupa mamlaka juu ya magonjwa yote ya kila aina, mpendwa. Sasa kwa nini unakimbilia vitambaa vya upako, machupi ya upako upate mume, maji ya upako, mafuta ya upako? Kwa nini unakimbilia mambo ya waganga wa kienyeji, mpendwa? Unakimbilia ya waganga wa kienyeji, manabii zako nakwambia hao ni waganga wa kienyeji. Wanaoyafanya hayapo kwenye neno la Mungu, hatuyaoni kwenye maneno ya Mungu. Yesu hajasema muende muuze vitambaa, mwauzie watu vitambaa, muende muuzie watu maji ya upako. Wapi mpendwa? Miujiza ya Yesu ilikuwa ni tofauti. Sasa mtu anakaa kanisani anauza maji kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na Jumatatu ya mwezi wa kwanza, ya siku ya kwanza ya mwaka mpaka Jumatatu ya siku ya mwisho ya mwaka, na munaenda mnamiminika, yani munapanga mrorongo, ni mistari, na mumejaa pale hivi, mmejaa. Ni kwa nabii, ni mtumishi wa Mungu. Waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji tofauti tu iliyopo na wale waganga wa kijadi wale tunawafahamu, na bora wao wanajulikana. Sasa hao wamevaa, wameweka sura ya mwana kondoo, wamejifanya ni wana wa nuru. Shetani amewatumia akawavika vazi la kuwa wana wa nuru, na kipindi hao ni wapotoshaji, wanawapa mapepo. Mwingine unaenda unaona magonjwa yanazidi kuzidi. Wengine mnapewa mamali mapesa, unaona hapa ndo sasa huyu ndio mtumishi wa kweli. Wapendwa, wapendwa, nakwambia hivi, Yesu Kristo, Yesu Kristo, kuna mwenye utajiri kumzidi Yesu Kristo alipokuwa duniani? Mbona hajaanza kuwagawia gawia watu mapesa? Ulisikia wapi na ulisoma katika injili gani? Wa mpendwa, unasema kwamba hao sio watumishi wa shetani. Ulisoma katika injili gani ambapo Yesu alikuwa anawapa pesa watu, anasema njoo mpokee pesa, mimi kwa kuwa wewe umenisifu na kupana pesa? Uliposoma kwenye kitabu gani? Nyie ni vipofu watu, watu mumekuwa vipofu na wajinga na wapumbavu wa kiroho. Mnakimbilia vya kuonekana vya macho. Oh, pokea. Oh, pokea utajiri, pokea na baraka zenu. Oh, utakuwa milionea. Mpendwa, ulisoma wapi? Ulisoma wapi? Yesu anawaambia kwamba nenda utakuwa milionea. Mpendwa, ulisoma wapi? Ulisoma wapi? Wewe tunaambia pimeni hizo roho, wapendwa, hamtaki kusikia. Lakini mtakufa, mtakufa kama sisimizi, mtakufa kama mende. Ay, mende, mende ninyi mnakuwa makafara wa hao mitume na manabii wenu. Maana hawahubiri yaliyoandikwa kwenye neno la Mungu. Mpendwa, hauji na mahubiri yako ya kishetani tukubali. Hapana, haiwezekani. Hao wako wanatoa ni mtumishi wa Mungu. Wapendwa, sio na matendo yako, matendo yao hayamaanishi wokovu kwako mpendwa. Matendo yako, matendo yao Hayamaanishi kukuletea wokovu, hayakupi kibali cha kwenda mbinguni. Lazima usafishe maisha yako, tengeneza. Je, unaishi maisha matakatifu mpendwa? Unaishi maisha matakatifu? Je, unaishi katika nuru, na nuru hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo? Je, wewe ni mwana wa Mungu au ni mwana wa Ibilisi? Maana wengi wenu mnaendelea kuishi maisha yenu ya dhambi. Mnapoenda kwenye hayo makanisa, wanachowaambia tu ni upako. Oh, wanaanza kuambia mimi naona mtu fulani, oh, mtu fulani, mtu fulani. Wapendwa, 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 hizi taratibu za waganga wa kienyeji zinatoka wapi? Mungu kutenda miujiza sio mpaka aanze kusema maisha yako, naona mtu fulani ume. Hapana wapendwa, mimi nakuuliza wewe unasoma Biblia. Mimi unajua sijasoma sana Biblia. Nasoma kidogo kidogo kadiri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Na ndio maana nahubiri kadiri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Sasa wewe uliyesoma Biblia sana, Biblia sana, ni wapi unaona Yesu anaenda? Nasema mimi naona wewe na wewe na wewe. Wale watu hata walimjaribu, wakamwambia wataka kumkamata Yesu Kristo. Wanamwambia sasa, Yesu, tunajua wewe haujali cheo cha mtu wala muonekano wa mtu. Sasa tunataka kujua Yesu, hivi kweli ni sahihi kutoa ushuru kwa serikali? Hiyo wanaita tax, kwamba ni sahihi. Unaona? Lakini alikuwa anajua hawa wana roho mbaya. Hawa wanampima. Aliwaambia leteni, leteni ile hela yenu mnayoitumia. Kaambia ina alama yake ni ya nani huyu? Sio ya Kaisari. Sasa kaambia vya Kaisari takataka hizi mpeleke kwa Kaisari, ya Mungu yaende kwa Mungu. Mpendwa, sasa unapoona watu wanakuhubiria pesa na nini kwamba ni ya Mungu, hapana. Hivi sasa mimi nataka nikuulize swali. Mwili huu wa kwako ulionao, mwili wako wewe ulivyo, hiyo ni takataka, ni wanasema ni vumbi, itabaki hapa kwenye mavumbi. Haya, mwili wako huo hauendi mbinguni. Ngo, hauendi. Sasa haya matakataka mapesa, mnatuambia hao mali na pesa na nini vya Mungu. Sawa, Mungu ni vya Mungu kwa sababu Mungu ndio mwenye mamlaka yote juu ya vyote. Ndio maana inamaanisha vile. Haimaanishi kwamba Mungu atavipeleka viende mbinguni. Mwili wako wewe, hivi kitu gani kwenye dunia hii? Na kuuliza swali, wewe unanisikiliza mtazamaji, kitu gani unachokiona katika maisha yako? Maisha yako wewe kina thamani zaidi au juu ya mwili wako ni kitu gani? Niambie, niambie, niambie mpendwa, niambie ni kitu gani chenye thamani zaidi au juu ya mwili wako wewe, huo mwili ambao huu hauendi mbinguni. Sasa hizo mali zako wanakuambia utazikuta mbinguni. Mbingu ya nani? Nakuza ni mbingu ya nani wewe mpendwa, ambapo unafikiri huto tu sadaka twako na vikumi unavyotoa kwamba unapeleka unawekeza mbinguni? Nani alikwambia? Yaani wewe mtenda dhambi, yaani wewe maisha yako yananuka ni kama mavi, eh? Wewe unaishi kama shetani, wewe ni wa ibilisi. Sasa mtu anakuambia wewe toa sadaka, wewe unajenga, unajiwekea hazina mbinguni. Mbingu ya nani? Labda ni ya manabii zako hao, labda ni mbingu ya mhubiri wako huyo, labda ni mbingu ya mchungaji wako huyo, labda ni mbingu ya askofu wenu, labda ni mbingu ya manabii zenu wa uongo, labda ni mbingu ya mitume wenu wa uongo, labda ni mbingu ya wainjilisti wenu. Lakini kama ni mbingu ya Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, sio ya pesa mpendwa. Hanunuliwi kwa pesa, hanunuliwi kwa sadaka. Tengeneza maisha yako, ishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Unaposikiliza ujumbe huu katika siku ya leo, tengeneza, tengeneza. Tuache maisha ya kudanganyana. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nimekuja kwako na neno la Mungu. Yes, Mungu amependa nikuletee ujumbe huu katika siku ya leo, na ni ujumbe unaosema kwamba wewe unanisikiliza kwamba, au ninyi mnaonisikiliza kwamba mwaendelea kutenda dhambi kwa sababu hakuna mbegu ya Mungu ndani yenu, au mwaendelea kutenda dhambi kwa sababu hamjazaliwa na Mungu. Mbegu ya Mungu haimo ndani yako wewe, ndio maana unaendelea kutenda dhambi. Ndio neno la Mungu linatuambia mpendwa. Sasa na hapa ndio tunajua mtoto wa Ibilisi ni yupi na mtoto wa Mungu ni yupi. Maana wengi wenu bado mmevaa matendo yenu ya giza, hamjayavua. Sasa nakwambia mpendwa, vua matendo yako ya giza, Je, umeshavua mpendwa? Umekuwa kanisani kwa miaka mingapi? Nakuuliza, umekaa kanisani kwa miaka mingapi mpendwa? Kwa nini hatuoni mabadiliko? Hao wengine shetani anakufanya uridhike, useme mimi sijachaguliwa kwa mtumishi, yaani mimi ni wa kukaa kaa tu. Shetani, ujanja, udanganyifu wa mwovu shetani katika maisha yako. Kwa kuwa wewe sasa umeridhika kwamba wewe ni wa kukaa kanisani, ndio maana haujanunua hata Biblia. Unajua kusoma mpendwa, lakini hauna hata Biblia. Unaenda tu, manabii wako wa uongo, mitume wako wa uongo, wachungaji wenu wa uongo, ila sio wote wapendwa, wakusamee. Maana wewe unaamini wao wamesoma, wameenda chuo, kwa hiyo wanajua jinsi ya kutafsiri neno la Mungu. Wapendwa, kama nilivyokwisha kusema, siku hizi tuna wahubiri wa kisomi wengi, wachungaji na watumishi wengi wa kisomi wengi sana kuliko wale ambao wamekaa kiroho zaidi. Yes. Ni vigumu sana siku hizi kupata watumishi wa kiroho ambao wanajua hata kama ni kutembea vilomita na vilomita kwa miguu wakienda kueneza Injili, watafanya hivyo. Lakini badala yake tuna wasomi wametengeneza, haya ni makampuni ya kikanisa, ni mashirika ya kikanisa. Yaani mtu ni mchungaji au ni askofu wenu, yaani yeye anachofanya ni kukaa ofisini hivi tu, amekaa yani ofisini tu, yani msomi amesoma, kwa hiyo yeye hahitajiki, yani apewe heshima kwamba asihubiri, ino heshima mnampa. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 ushinde wewe askofu wewe, shindwe wewe mchungaji unayefikiria kwamba wengine wote wanahitaji kwenda kuhubiri Injili, wewe ukae tu, watakuwa wanakuja. Wewe ndio baba wa kiroho, umekuwa wa pili kwa Yesu. Wapendwa, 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 hakuna vya kukaa mkao wa kupokea sadaka na vikumi, ni kwenda kuitangaza Injili. Acha hiyo mikao ya sadaka na vikumi. Ya unakaa tu miguu umefanya hivi, unasubiria Jumapili tuende waambie, he Bwana wetu Baba, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sasa kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kwa wa au wa Paulo kwa Wathesalonike, ndugu wapendwa, msomi huyo anapiga sasa, na nyie mnakuja, oh jamaa, yani inahubiri kweli, aise, jamaa amesoma. Jamaa amesoma. Kweli wapendwa, wapendwa kweli, watumishi, wachungaji, maskofu, mitume, manabii wa uongo, acheni, acheni. Na wengine wanaenda kuhubiri Injili mitaani, wanaanza kuomba sadaka, toweni mbarikiwe, toweni. Mpendwa, uliona kwenye iliandikwa wapi? Iliandikwa wapi? Yesu alikuwa anaenda na wahubiria watu kwamba toweni tu, alikuwa anawaambia tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni dhambi zenu, mzaliwe kwa mara ya pili, mpokee Yesu Kristo. Hajaenda kuambia oh, toweni mbarikiwe, oh, mjenge ufalme wa Mungu. Wapendwa, injili gani hizo? Injili gani hizo za mitaani? Injili gani hizo? Kama hujaongozwa na Roho wa Mungu, acha kwenda kuhubiri mpendwa. Sio usomi wako umeenda ka theolojia mwaka mmoja chuo cha Biblia, unaanza kuropoka ropoka mitaani. Oh, mtoe sadaka. Ndio maana mnamwibia hasa wewe, watu hawajaokoka, hata Yesu hawajui ni nini. Halafu wanapoangalia hata waumini wenu kanisani kwako wanavaa kama makahaba, wanavaa kama maraya, wanajipodoa kombe za mchina kama mashetani, kama majini, mapepo wameachiliwa kutoka kuzimu. Hasa wanaenda na wahubiria, wanakuruka, wanakutazama, wanakushangaa, wanakucheka. Kwa sababu sasa hivi tunaaibisha neno Ukristo. Ukristo tunawaibisha. Badala ya kutambua kwamba mtu kuitwa Mkristo ni jina kubwa zaidi ya majina yote duniani. Wengine mnadhani nikiwa waziri mkuu yani ni cheo kikubwa sana duniani. Oh, nikiwa rais sasa nimebeba jina kubwa sana na title kubwa sana. Mpendwa, hayo ni ya kidunia, ni takataka mpendwa. Lakini kubeba neno jina Mkristo Hicho ni cheo kikubwa sana, maana tuna mamlaka juu ya vitu vyote, vitu vyote. Wapendwa, wapendwa, naongea na mtu rebosa roko satataborabasha. Wapendwa, acheni kuchafua jina Ukristo. Tuache kuwaita Wakristo mbwa, mbwa na nguruwe, mnaoyarudia matapiko yenu, matapiko na kugaagaa kwenye matope. Haya ndio mlivyo, maana wanawaangalia, yani sura zenu ni kama majini, mapepo. Mpendwa, hauriziki, hauriziki na kile Mungu amekiumba. Uumbaji wa Mungu umekamilika mpendwa. Sasa mpaka uanze kuleta vya Mchina, yani anatengeneza vitu hata watu waliokufa na kuletea matakataka ya aina yoyote wanakuletea kutengeneza pesa tu. Lakini ninyi mnafanyaje? Oh, naonekana vizuri, angalia wigi natoka hapa, Mwafrika mwenye nywele kama hizi za kwangu hizi hapa. Yaani unakuta mwanamke ana wigi mpaka kule kiunoni. Eti napendeza, nimekuwa mzungu. Mzungu jini, mzungu takataka. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, tuwe wa Yesu, tuwe wa Yesu. Tuvue matendo yetu ya giza, ya giza. Tuache kuishi kwa mwili. Unajua mwili wako huo, mwili, tamaa za mwili huu zinawasha, zinapingana na roho wa Mungu aliye ndani yako. Ndio maana unaona mpendwa, wewe unakuwa wa shetani. Unakuwa wa shetani, sio wa Mungu. Unaendelea kuyatenda yale matendo yako ya zamani. Sasa tuende kusoma maneno ya Mungu mpendwa. Mimi wakati mwingine mpendwa, sihubiri injili laini sana. Sihubiri injili ya kukubembeleza mpendwa. Yes. Kwa sababu najua mpendwa, haya dunia yote ni takataka. Maana kama vile Mtume Paulo alivyosema, na mimi nakwambia vile vile kwamba haya dunia ni mavi. Ni mavi yananuka mpendwa. Kama mwili wangu huu, neno la Mungu linaniambia hili ni vumbi. Mwili wangu huu ni vumbi. Na wa kwako pia mpendwa, usianze kujiangalia, mimi nilizaliwa mweupe sana. Haijalishi wewe ni wa sura gani mpendwa, ni vumbi, umevaa vumbi hilo. Sasa kumbe neno la Mungu linatuambia kwamba huu mwili ni vumbi, utarudi mavumbini, hiki hakiendi mbinguni. Sasa mimi ndio nimekuja kugundua siri, nikasema sasa shida na taabu za nini? Mahangaiko na mateso ya nini? Kama hili ni vumbi. Unaona vumbi linavyoenda, yani kanaondoka tu. Kumbe na hiki ndio hivyo hivyo. Ndio maana na wewe mpendwa, hilo vumbi lako hilo usilihangaikie sana, usilitaabikie sana mpendwa. Hey, wewe mhangaikie sana yule aliyekuumba akakupa uhai, Bwana wetu Yesu Kristo. Injili kama hizi zinakuwa ni tamu sana, ila kwa wale ambao mmeokoka kweli. Lakini kama hujaokoka mpendwa, utaona kama mimi na kuhukumu kama wewe, maana suna wewe unatafsiri neno la Mungu. Wapendwa, kama nilivyosema, wasomi watumishi wa kisomi tulionao ni wengi sana. Hey. Maana hata wengi mtakuja mseme, huyu sasa maana hubiri hivi na. Hapana mpendwa. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Wahubiri ambao wamesimama kiroho ni wachache sana. Wakisomi wapo na wanapiga maneno, ya maneno yanakuwa ni matamu kuyasikia. Yaani mnasikia mna furaha, wanakuambia nenda mtabarikiwa, toweni, mimi nawahakikishia. Oh niye, oh pandeni mbegu, oh Mungu atazidi kwa baraka, atawazidishia. Na alikwambia mpendwa, yaani kuna baraka kuu zaidi ya vyote. Mimi sitaki, yes, sitaki niwe mrithi wa mambo ya kiulimwengu na nikose ya kukuwa mrithi katika ufalme wa mbinguni. Sitaki hili. Lakini wengi wenu mnataka mwe warithi wa dunia hii. Katika dunia hii matajiri, mtajiri, magari, oh manyumba ya kifahari. Mwe warithi katika mambo ya dunia. Lakini kwa kuwa mrithi katika ufalme wa mbinguni, mnasema hiyo ni historia, ni mambo yani hamuyaoni. Hamuyaoni kwa macho ya nyama, ndio maana hamwezi kukubali. Lakini hamjui kama imani sio kuona mpendwa. Maana watumishi wenu ndio wanawaambia, oh wewe kama ni mtu wewe ni wa Yesu, lazima ubarikiwe. Oh lazima ukiwa mtumishi wa Mungu, lazima uwe na pesa na injili yako ndio itakubalika. Ukiwa na pesa mpendwa, oh ndio utasema watu wasikie. Uongo, injili chafu, pepo. Pepo wachafu hao. Na nakwambia ukiwa na pesa ndio injili yako itakubalika. Hata Yesu Kristo mwenyewe yeye hawakubali, hawakumsikiliza kwa sababu sio wa Mungu hawa, ni wa kidunia, ni wa shetani, ni wa ibilisi.
Sasa wewe acha kuhubiri injili za upotofu. Kuona pesa ndio injili yako ikubalike. Hata usipokubali hii injili anayokuhubiria mpendwa, hii ndio itakuhukumu siku za mwisho. Atakwambia fulani hujasikiliza mahubiri yake. Yale neno aliyokuwa anakuletea, unafikiri ndio aliongea? Sasa wewe utasemaje? Utasema sikuelewa. Naongea Kiswahili. Kiswahili naona kisikia. Sasa nini nakufanya wewe usimpokee Yesu Kristo siku ya leo mpendwa? Sasa tusome maneno ya Mungu katika neno ambalo tunaenda kuchangia katika siku ya leo mpendwa. Hapa neno la Mungu inapatikana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, tunaanza mstari ule wa 4. Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Mpendwa, hapa unapotenda dhambi haumwasi mchungaji wako. Unapotenda hii dhambi haumwachi, haumwasi, haufanyi uasi kwa nabii yako wa uongo, kwa mtume wako wa uongo. Haufanyi uasi kwangu mimi, haufanyi uasi kwa serikali yako wala kwa nani. Mpendwa, ni uasi dhidi ya Mungu. Kwa hiyo ni uasi mbaya sana sana mpendwa. Ndio dhambi, dhambi ndio maana yake. Unamwasi Mungu. Unamwasi Mungu mpendwa. Sasa usije ukajidanganya. Oh, mimi kwa kuwa nafanya dhambi, hii dhambi hasa kwa kuwa mchungaji wako hajaiona, basi hajui kinachoendelea. Umeshamwasi Mungu, anakuona. Anakuona popote ulipo. Enda mkoa mwingine. Yeah. Nenda vilomita na vilomita huko, bado Mungu anakuona, hujakimbia sehemu yoyote ile. Anasema nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Huyu ni Yesu Kristo. Alikuja kwamba aziondoe dhambi zote. Mpendwa, asingekuja Yesu Kristo, dhambi zako zisingeweza kuondolewa. Yesu usingeweza kuoshwa dhambi zako mpendwa, lakini alikuja kwamba aziondoe hizo dhambi zilizo ndani yako. Na ndio maana mpendwa, mpokee Yesu Kristo siku ya leo ili kwamba dhambi zako apate kuziondoa. Na kumbuka, usipomkubalia Yesu Kristo atakuacha jinsi ulivyo. Anakuacha wewe, wewe unanisikiza na kunitazama, anakuacha hivyo hivyo mpaka wewe mwenyewe ufanye uamuzi, ukate shauri na useme nimeacha ya dhambi, nimeacha maisha ya ulimwengu, nimeacha ya kidunia na mfuata Yesu Kristo ili kwamba awe Bwana na Mwokozi wangu, nimpa maisha yangu yote, namkabidhi. Sio Wakristo wanaoamini, wapo wengi wale wanaoliaibisha ni jina la Ukristo, na ndio maana wa ulimwengu sasa hivi, yani hata tukiwashuhudia wanatushangaa sana. Wanasema wewe unamjua mke wa fulani ambaye labda ni mwenyekiti wa kina mama kanisani kwenu, au labda naimba kwaya. Najua wewe watu, maana watu wa dunia wanakujua vizuri sana. Maana hao unaozini nao wa kidunia wanaenda wanatoa taarifa kwa wenzao. Sasa zile taarifa zinaanza kuzunguka. Sasa ndio wanakuwa wanakaa kwenye makundi yao, wanakuwa wanasema yani ile ni mwanamke bwana naimba kwaya, ni zinzi, ni hanibara, yani ile kanisa ni la wazinzi tu. Oh, yule mwanamume ana yani yule ni yani ukitaka nenda muda wote. Ndio ushuhuda unaotoka kwenu. Kwenu nyewe wa Kristo mbwa, wa Kristo nguruwe. Mungu makanisani tunalichafua jina la Yesu Kristo. Tunauchafua ufalme wa Mungu kwa sababu si ninyi ni waibilisi. Waibilisi wanaangalia matendo yako mpendwa. Unafikiria umejificha, unadhani kwamba umejificha hakuna anayekuona. Mpendwa, sio nabii wako, sio mchungaji wako, sio mimi, sio mtu yeyote, sio mke wako, sio watoto wako mpendwa. Yaani ukifanya vile wewe ni mjinga na mpumbavu. Yaani mtumwa wa dhambi, mtumwa wa dhambi ni wewe. Maana mimi mtume wako, nabii wako, mchungaji wako hana mbingu ya kwa ajili yako. Aliye na mbingu ni yule anayekuona masaa 20 kila sekunde, yani kwa kila pumzi unayoivuta Yesu anakuangalia na kuona. Sasa jifikiria mpendwa, jitathmini wewe hapo ulipo. Hasa unajificha wapi? Kwa nani? Who cares? Hatujali mpendwa. Sisi tunakuhubiria Yesu wa kweli aliye hai. Yes. Mpokee uishi maisha matakatifu. Lakini kama unaamini amini kijinga kijinga kama tunavyoona na haujazaliwa mara ya pili, basi wewe ni wa shida, ni hasara kwako mpendwa.
Hasara kwako, na wengi wenu mnaishi maisha hivyo. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, ila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Yaani mtu anayekaa ndani ya Yesu, wewe na Yesu ndiye kuhubiria, anayekaa ndani ya Yesu Kristo, hata matamshi yako mpendwa, oh, mienendo yako, oh, mwonekano wako mpendwa, hautendi dhambi yoyote. Maana wengine mnafikiria dhambi ni kwenda kufanya matendo ya giza, kwenda kuiba, labda sijui nifanyeje, ukahaba wa sherati mpendwa, au labda kuwa mchawi mpendwa. Dhambi inaweza kuwa hata wewe kile ambacho unakibeba kwenye mwili wako wewe. Wote wanaonekanaje kama maraya, kama makahaba wanaojiuza mitaani, halafu sema unamtukuza Yesu Kristo mpendwa. Sasa nasema akae ndani ya Yesu Kristo hatendi dhambi, hatendi dhambi. Lakini wewe unayetenda dhambi, ina maana wewe humtambui Yesu Kristo, hujamjua Yesu Kristo, hamjui. Neno la Mungu ndio linatuambia, na haujamwona, haujamwona. Na wengi wenu hamjamwona Yesu Kristo, mnasikia sikia tu kwa mbali. Ndio maana ukaamini amini kwa mbali, haujamsogelea ukamwona ukamtambua Yesu Kristo. Ninakuhubiria siku ya leo mpendwa, anasema hivi mstari ule wa 7, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Anasema mtu asikudanganye mpendwa, maana tuna wengi watenda dhambi wamo makanisani na hakuna anayehubiri injili ya kutubu. Injili ya toba haipo siku hizi. Mnapenda injili za kubarikiwa. Oh, toba ubarikiwa mpendwa. Oh, pokea miujiza. Wewe utakuwa mamilionea. Naona Mungu anaenda kufungua mlango wa baraka. Ndio mnapenda hizo. Ndio mnapenda wapendwa, Na kama sikuhubiri injili ya kutoa na kubarikiwa. Na kama si mpendwa, sikufanyi ujisikie vizuri. Lazima nikukwaze vibaya sana tu, lakini mtukuze yeye aliye hai. Nimtukuze yeye aliye hai, Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema hivi, tubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Acheni matendo yenu ya giza kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Mvaeni Yesu Kristo ili kwamba wanapowaona watu wamuone Yesu Kristo. Mpendwa, acheni kutumia maneno ya Mungu, neno la Mungu kwa nia mbaya. Acheni kutafsiri neno la Mungu kwa kutumia akili za kibinadamu, bali ongozweni na Roho. Acha Roho wa Mungu awaongoze, mkaongozwe na Roho wa Mungu katika kuyahubiri au kutafsiri neno la Mungu mpendwa. Kwa sababu yuaja, yuko mlangoni, yuko mlangoni. Mhukumu wa kweli amesimama mlangoni mpendwa. Sasa nakuuliza siku ya leo, akifungua mlango wa maisha yako mpendwa, leo ukifa wewe na mlango wako wa maisha ukifunguliwa, je, atasoma matendo gani katika maisha yako mpendwa? Wewe unanisikia katika siku ya leo? Ninakuuliza ewe ndugu, ninakuuliza mpendwa, Yesu akifungua maisha yako, Yesu akifungua maisha yako atasoma matendo gani? Je, ni matendo yako ya kimwili ambayo ni matendo ya giza, au atasoma matendo ya Roho, matendo ya Roho ambayo yanatokana ni tunda ya Roho mpendwa, ambayo atasoma ndani yako ni yapi mpendwa atakayoyaona ndani ya maisha yako? Ninakuuliza mpendwa, ninakuuliza ndugu yangu, ninakuuliza dada yangu, wewe unanisikiliza, ninakuuliza baba yangu, ninakuuliza mtumishi mwenzangu unanisikiliza hapo ulipo, ninakuuliza ni matendo gani? Je, atayaona matendo ya sadaka na vikumi mpendwa, au atayaona matendo ya tubuni? Ukiwahubiria wapendwa watubu dhambi zao, kwa kuwa ufalme wa Mungu unakaribia, na kwamba ndugu yule alikataa kusikia, lakini wewe ulihubiri ukafikisha ujumbe na injili ya kweli kwa mataifa yote na binadamu wote. Mpendwa, ninakuuliza, maana nakuja nasema nakuja, yu mlangoni Bwana wetu Yesu Kristo. Hajakawia kama wengi wenu mnavyozania mpendwa. Yesu yu karibu, anarudi mpendwa. Siku na saa kuna ijuai mpendwa, labda ni kesho wewe unamaliza kusikiliza ujumbe huo na kesho yake wewe haupo. Sasa mpendwa, utakuwa wa nani? Nakuuliza. Yesu anakuuliza utakuwa wa nani? Je, wewe ni wa Ibilisi au wewe ni wa Mungu? Sasa tuendelee kusoma maneno ya Mungu mpendwa, ili tuone. Ila nakusihi, ninakusihi sana mpendwa. Ninakusihi sana mpendwa. Ninakusihi sana katika jina la Yesu Kristo kwamba usikomaze roho yako mpendwa, bali Fungua moyo wako, fungua moyo wako, mpokee Yesu Kristo, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika siku ya leo. Mpendwa, anasema hivi: Oh, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye atendaye dhambi. Oh, anasema hivi, atendaye haki yuna haki na yuna haki kama yeye alivyo na haki. Kwa kuwa wewe ukitenda haki mpendwa, wewe una haki kwa sababu aliyekuita ana haki, ni mtakatifu Yesu Kristo. Aliyekuita ni mtakatifu mpendwa. Kwa hiyo na ninyi kuweni watakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anasema kwamba kama yeye alivyokuita, kama yeye alivyo na haki, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wewe ukitenda matendo maovu na tenda dhambi, wewe sio wa Mungu, wewe ni wa Ibilisi. Ni wa Ibilisi, si wewe sio wa Yesu Kristo. Ndi maneno ya Mungu yanatuambia hapa. Tuendelee kusoma neno la Mungu mpendwa, tusikie neno la Mungu linatuambia nini hapa. Anasema hivi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili wana wa Mungu, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Yesu Kristo alidhihirishwa ili kwamba avunje kazi za Ibilisi katika maisha yako, avunje kazi zote za Ibilisi katika ulimwengu na dunia hii mpendwa. Sasa mpendwa, wewe mpendwa, wewe ambaye umeyavaa bado umeyavaa matendo ya giza, acha mwovu shetani aibishwe katika maisha yako. Na Yesu Kristo ajitwalie utukufu wake kwa kuyavunja matendo ya mwovu shetani, kuziondoa dhambi zote za mwovu shetani katika maisha yako. Maana ndo anasema kwamba Yesu Kristo, anasema Yesu Kristo alikuja, alidhihirishwa ili azivunje kazi za mwovu shetani. Kazi za uasherati, kazi za uchawi katika maisha yako. Kazi za ukuchonganishi katika maisha yako mpendwa. Kazi mpendwa, za uasherati na uzinzi, na mambo mengi yote ya giza mpendwa, yale ambayo yanamchukiza Yesu Kristo, ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Acha Yesu Kristo avunje kazi za mwovu shetani katika maisha yako, maana wewe binafsi hauwezi mpendwa. Hivyo mwachie Yesu Kristo afanye kazi hiyo katika siku ya leo. Unaponisikiza mpendwa, fungua moyo wako, fungua moyo wako mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Tusome hapa na tumalizie mpendwa. Tusome na tumalizie. Anasema hivi, kila mtu, mstari ule wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mpendwa, ni maneno ya Mungu tumesoma mpendwa, kuona hapa walio wa Ibilisi ni wa namna gani. Maana anatuambia katika hili ni dhahiri watoto, anasema katika hili watoto wa Mungu, wana wa Mungu ni dhahiri. Mpendwa, anasema watu wa Mungu, anasema mwana wa Mungu ni dhahiri, wana wa Mungu ni dhahiri mpendwa, kwa sababu watu wote sio wana wa Mungu. Walio wana wa Mungu ni wale ambao wameshampokea Yesu Kristo na kumfanya Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Wale ambao hawaishi kwa kutenda dhambi, bali wamevua matendo yao, wamevua matendo yao ya giza na wamemvaa Yesu Kristo kila siku na kila uchao. Sasa mpendwa, wewe ambaye unaendelea kutenda dhambi, wewe unayetenda dhambi, anasema wewe ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi aliasi na akatenda dhambi tangia mwanzoni. Sasa wewe kama ni mtenda dhambi, kama wewe ni Mkristo, yule ambaye ni mbwa, ambaye ni nguruwe, yule anayerudia matapiko na matapiko yake na kugaagaa kwenye matope, wewe sio wa Mungu mpendwa. Unaweza kunaimba kanisani, maana kanisa za leo zimekuwa mpendwa ni sehemu za ajabu ajabu. Nyingi zimeshakuwa ni sehemu za waganga wa kienyeji, ni majuu, ni nyumba tuwe tu waganga wa kienyeji tuwe tudogo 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 tudogo. Maana mnaenda pale wanaanza kuwatamkia kupokea, baraka, mbarikiwe mbarikiwe, lakini dhambi zenu hawataki mzitubu mpendwa. Sasa utaona wewe unataka ubarikiweje na wewe ni mtenda dhambi mpendwa. Na wengi wana mnasema mbona wale wa kidunia wenyewe wamebarikiwa mpendwa? Wale wamebarikiwa kwa sababu wao tayari wako kwa shetani. Wao mpendwa, yani shetani hajisumbui sana kuwafikia. Na kumbuka neno la Mungu linatuambia haya yote, utajiri na mali hivi vya duniani hivi Hivi vyote vya ulimwengu vimeweka mikononi mwa shetani. Sio kumaanisha kwamba shetani ndio mwenye mamlaka yote. Hapana, mwenye mamlaka juu ya vitu vyote ni Bwana wetu Yesu Kristo, ni Mungu, ni Mungu mpendwa. Yes, ndio mmilikaji wa vyote. Lakini sasa amemkabidhi haya ya kidunia ya ulimwengu haya, wewe unayokimbilia yanayoonekana kwa macho amemka. Na ndio maana pale alipomjaribu shetani, alipomjaribu Yesu Kristo, alimuonyesha uzuri na utajiri na milki zote za dunia, akamwambia, nakumbuka alikuwa anamwambia mwana wa Mungu, sio wewe. Sasa wewe mpendwa, uniambie wewe mwanadamu, shetani aje kwambie na wewe uroho ulionao wa mali na utajiri, maana ndio maana wakimbia kwa mitume na manabii, wao wanatoaga pesa, wao sijui na nini, lakini unajua wewe unatenda dhambi mpendwa, na wale watu hawakuhubirii kutubu dhambi. Injili ya toba haipo, haipo makanisa ya siku hizi. Na wengi wenu mnahubiri hata kwenye sadaka, mtu anakuwa anatoa shuhuda wa ajabu ajabu. Oh, mimi nilikuwa nafanya hivi. Oh, Roho wa Mungu aliniambia nitoe, yani ni hela ya mwisho niliyokuwa nayo, lakini Roho akaniambia toa hiyo hela. Sasa wewe umeokoka. Sasa wewe umeshaokoka, Roho wa Mungu anakuambia utoe? Hapana. Ndio maana hawa watu wanawasukuma, yani wanakuwa ni kuwaibia tu injili za hofu kwamba Mungu hatawabariki. Hasa atakubarikije Mungu hujatoa, hujaacha mawazo yako mabaya? Maana wengi wenu mnaenda kumwomba Mungu kwa sababu maisha yamekataa kabisa. Unataka uende kwa Mungu ndio utoboe, na anajua unaenda ni kwa nia mbaya. Ukishabarikiwa unaruka mazima. Yes, na tumiguu twako huko unatupotea mazima. Sasa ndio unaenda kwa nia mbaya hiyo. Sasa Mungu sio mwanadamu. Unaweza kujifeki kwa mchungaji. Yaani mchungaji, mimi nampenda Yesu kweli, amenitendea. Wengi wapo Wakristo wa feki wa hivyo. Anaenda kwa mchungaji, na mchungaji wako alivyo msomi sana, anaona anaanza kufurahi. Yes, safi. Nina watu hapa, nina majembe hapa. Vijana hawa wamesimama kiroho sana. Na wewe unasema tu ni midomo midomo. Mchungaji wenu amesimama kisomi sana. Anasema yani vijana wameokoka kweli. Na kumbe ninyi mnaishi maisha machafu yanayonuka mbele za Mungu, na mnaenda kutumika. Utumishi wenu ni wa ufisadi na nia mbaya, mna nia mbaya. Mnadhani kwamba mtamdanganya na Mungu. Mungu nakupenda, anakutambua. Pendwa, acheni pumbavu na ujinga. Mambo ya Mungu sio kwenda na mizaa mizaa hiyo ulionayo. Ndio unaenda kuambia watu, wanaanza kuwatisha mambo ya sadaka, eti wainjilisti. Unaona tu watu tumejipanga. Oh, hii na ni injili ya wainjilisti. Kwani mpendwa? Kwani mpendwa, unapoona wanapenda kwenye majukwaa wanahubiri, oh, anaanza kujigamba. Unaona mtu unajigambia nini mpendwa? Wewe sio kitu. Watumishi, wewe kama umesimama kiroho, mwambie Yesu, mwambie Yesu, Yesu, sijui hata nitasema nini. Mimi si kitu, ni takataka, ni vumbi. Wewe mpendwa, wewe ni vumbi. Acheni wao usomi wenu wapendwa, hubiri kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe utakuna uhubiri injili za kurukaruka na kujifanyaje kama wewe tayari? Wapendwa, usomi mwingi sana, usomi mwingi sana wapendwa. Tuhubiri injili kama ile ilivyokuwa unaona Rutu apokuwa kwenye taifa lile, uovu mwingi mpaka mtu anaona yani hana amani, anaona yani kwamba Yesu juu ni nini. Lakini watumishi wa leo unaambia wewe mtumishi, ona yule na jini yule, oh, yale hayana budi kutokea. Sawa, neno la Mungu linasema hayana budi kutokea. Sasa watumishi, kama wewe ni mtumishi wa kweli, mnasimama wapi? Mnasimama wapi? Ndio maana mnaona mambo ya ushoga kwenye nchi hizi kwenye mataifa haya ya kimagharibi, unasema nchi za Ulaya, nchi za Amerika, ya nchi za kizungu, mambo ya ushoga yametokea. Watumishi wapo, hawapo? Lakini sio watumishi wa kweli, sio watumishi wa kiroho, ni watumishi wa mishahara, watumishi ambao ni wasomi zaidi. Kwa hiyo yani wanaenda kisomi sana, kwa hiyo wako pamoja na serikali, kwa hiyo wanaona kwamba kila mtu anaruhusiwa kuwa lolote yani analotaka. Hata useme mimi ni mbwa, watakwambia una uhuru wako. Wewe useme mimi nataka kuwa shetani. Ndio maana unaona ni mwanaume limeoa mwanaume mwingine, wanaongozana wanaenda kanisani. Na hapo makanisa na wakubali, hata bendera zao zinapeperushwa kwenye makanisa hayo. Kwa sababu ndio maana nasema wapendwa, acheni injili za magamu za majivuno na kujiona Kama mnaweza mnahubiri vizuri sana, yaani mimi najua kuhubiri sana. Mpendwa, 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 nasikia huzuni sana, nasikia huzuni sana kwa sababu ya hizi elimu ambazo zimepromotiwa sana, zimepromotiwa sana. Sio wachungaji na watumishi wa kiroho, yule anayehubiri yani injili ngumu, sio masadaka. Mimi naona yani wengine mna theolojia zenu wapendwa, yani mtu anapohubiri, oh, wewe ukitoa mimi nitakuombea zaidi. Yani kwa mfano wewe umeninunulia na nini? Pendwa, pendwa, acha kupromoti utoaji, acheni, acheni tupromoti, tuhubiri injili ya toba wapendwa. Watu dhambi zime, yani dhambi ni nyingi, dhambi ni nyingi sana wapendwa. Hasa injili za watu kubarikiwa na kubarikiwa ndio zinahubiriwa. Kwa nini? Kwa nini wapendwa? Na ndio maana watu ninyi mmekuwa ni watenda dhambi, watenda dhambi wa ajabu sana. Mnaenda kwa watumishi wenu, wao mitume wenu wa uongo, wa fake. Hizo takataka ni garbage. Hawaamini lolote, mnaona kama mko sehemu sahihi. Pendwa, kuwa sahihi ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Kuwa mahali sahihi na sehemu salama ni kuwa katika Yesu Kristo, na sio kwa mtume wako, sio kwa manabii zenu. Wengine wataanza kukwambia jua Biblia yote kichwani. Wapendwa, haya hausomi katika hali ya kibinadamu. Nimeona watu wengi ambao wanajua Biblia vichwani hapa, lakini humu havimo. Yaani hakuna mabadiliko ndani. Ni kichwa tu, kichwa tu ndio kinazunguka zunguka tu. Lakini humu ndani ndani rohoni, mpendwa, neno halimo, halimo. Na ndio maana wengi wenu mnapotoshwa. Sasa mpendwa, acheni dhambi zenu. Hapa neno la Mungu linatuambia yeyote atendaye dhambi, yani hajamuona Yesu Kristo na wala hamtambui, yani wao hamjui Yesu Kristo. Kama wewe unatenda maisha ya dhambi, unaishi maisha ya dhambi, wewe bado umevaa matendo yako ya giza. Baada ya kumvaa Yesu Kristo, watu waone Yesu Kristo wanapokuona wakutizame. Sio mpaka sasa mtu hajaokoka, hajaokoka, wewe utamshuhudiaje? Ataonaje kama wewe unamwakilisha Yesu Kristo? Lazima uangalie muonekano wa nje. Wakianza kusema na kuhukumu kwa kuangalia nje, hawakuhukumu. Bana, ungekuna vaa Yesu, umemvaa Yesu Kristo, wangemuona Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa hujamvaa Yesu Kristo, ndio maana hata unapohubiri wanakucheka. Wanakucheka mpendwa. Umevaa kama maraya, sasa na maraya linapita unaanza kulihubiria. Nasema hivi wewe sio mwenzangu wewe. Wewe mimi namhubiria Yesu Kristo. Sasa mbona tunafanana, hakuna tofauti yoyote. Muonekano wa nje nini? Hapana mpendwa. Uaibike na uaibishwe katika kutomwakilisha Yesu Kristo. Lazima tuonyeshe watu wanapotuangalia tunaonyesha nini? Lazima tuonyeshe kwamba sisi tumemvaa Yesu Kristo, sio wewe kuvaa matendo yako ya giza halafu watu ndio wakubaliane na wewe unavyosema. Mpendwa, sio hivyo, sio hivyo. Sasa unaposikia neno hili la leo mpendwa, niamini wewe utaacha kuwa mtu wa kidini, bali unakuwa wa Yesu Kristo. Oh, mkubali Yesu Kristo, mpokee, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako mpendwa. Acheni kuishi maisha yenu ya dhambi, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia mpendwa. Unaponisikiliza, unaponisikia katika siku ya leo, unaponitazama mpendwa, hauna nafasi nyingine. Nafasi ulionayo ni siku ya leo, na mimi nakupa nafasi kwamba mpokee Yesu Kristo, mfanye kwa Bwana Mwokozi wako. Achana na hawa wengine, manabii wa uongo, mitume wa uongo, watumishi wa mishahara. Oh, hawa wote wasahau, lakini oh, mtafute Yesu Kristo. Nimekuambia huo mwili wako, haijalishi wewe umezaliwa mweupe, haijalishi wewe ni mweusi sana, haijalishi wewe ni mzungu, haijalishi wewe ni Mwarabu, haijalishi wewe ni Muhindi, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni wa wapi, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni masikini, haijalishi wewe ni mlemavu, haijalishi wewe sio mlemavu. Mpendwa, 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 oh, mpokee Yesu Kristo katika siku ya leo. Maana usipompokea Yesu Kristo anarudi mapema.
Mpendwa, na akija mpendwa, sijui wewe utakuwa wa nani na sijui utakuwa upande gani. Je, wewe ni wa Ibilisi unayetenda dhambi, au wewe ni ya mtu ambaye unamfahamu Yesu Kristo, ambaye mpendwa, unaishi kwa kumtukuza Yesu Kristo kila siku, na watu wanaokutazama wanamwona Yesu Kristo katika maisha yako. Sasa mpendwa, acha sasa yaliyo maovu na tenda yaliyo mema, tenda yaliyo ya haki na umtukuze Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya, na kumbuka mpendwa, kuwapa ndugu na jamaa zako, familia yako mpendwa, ili kwamba mjue Yesu Kristo, watambue kwamba hakuna haja ya kukimbia tena. Oh, sio muda mwingine wa kuhangaika. Oh, kama neno la Mungu linavyosema, mtu asikudanganye, asiwadanganye mpendwa. Oh, tafuteni Yesu Kristo. Oh, tafuteni ufalme wa mbinguni, na haya mengine Mungu atawazidishia. Ubarikiwe mpendwa kwa kupokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kubariki sasa na hata milele. Amina.